Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kijiji cha Mbureni iliyoko kata ya Mbureni, ni wilaya ya Arumeru kwenye halmashauri ya Meru. Tumekuja kuripoti moja ya tukio hapa la mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Silas Ndosi. Ana umri wa miaka 38. Amefariki dunia baada ya kukutwa ndani kwake akiwa amefariki huku akiwa na majeraha maeneo ya kifuani, lakini mwili wake una michirizi sehemu tofauti tofauti. Mmoja na mke wake anayefahamika kwa jina la Happy. Waliishi miaka miwili tu, lakini baadaye mgogoro baina yao ukaendelea ambao uko mahakamani, lakini mpaka sasa mgogoro huo unaendelea. Wao wanahisi kwamba huenda kuna jambo zaidi la uchunguzi ambalo linapaswa lifanyike dhidi ya huyo mwanamke ambaye anataka kuchukua eneo la familia, ambapo enzi za uhai wa baba yao mzazi Silas aliwapa eneo kwa ajili ya kujenga, lakini baadaye mwanamke huyo aligeuka akieleza kwamba anataka agawane mali sawa na huyo Silas baada ya mke huyo kuomba talaka na akapewa talaka. Hapa tumezungumza na mama mzazi, tumezungumza na kaka wa marehemu, wakiomba jitihada mbalimbali za uchunguzi zifanyike ili kubaini, lakini kuomba mamlaka zinazohusika kumshikilia mwanamke huyo ili upelelezi pia uendelee kubaini huenda mgogoro uliopo unahusiana na kifo cha Silas.
Jina mimi naitwa Benjamin Gideon Ndosi. Naishi kijiji cha Mbureni, kata ya Mbureni na wilaya ya Arumeru. Ni mzaliwa kwanza katika familia ya Mzee Gideon Sumuni Ndosi ambaye kwa sasa ni marehemu tangu 2019 mwezi wa 8. Majira ya leo asubuhi nilikuja kuitwa nyumbani kwamba mdogo wangu ana hali mbaya, anaumwa. Nilipotoka kwangu kuna kaumbali kidogo kutoka nyumbani kwake na kwangu. Nilipofika nilikuta hali tayari imeshabadilika na amefariki. Basi baada ya kufika asubuhi hiyo tulivyoona kwamba kuna sintofahamu, tulijaribu kuangalia nini tufanye, tukaona kwamba kuna viashiria ambavyo sio vya kiusalama. Tukaona ni vema tukashirikisha jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kuona nini ambacho kimetokea. Hatimaye mdogo wangu aliondoka kaenda polisi na baadaye akaja na maaskari, na maaskari wale waliweza kuja wakafanya upekuzi na kukagua mwili. Walichokikuta ni wao wanajua. Lakini baada ya hapo walitushauri kwamba tuchukue mwili sasa, mwili uchukuliwe kwa ajili ya kupelekwa kuhifadhiwa katika hospitali ya mkoa wa Mount Meru. Na tumefanya hivyo na tumeondoka tukiwa na maaskari, tumefika Mount Meru na hatimaye tulirudi polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi. Tumemaliza mahojiano na tumeachia jeshi la polisi utaratibu mwingine ambao utaendelea.
Tusaidie kidogo hapa. Mara ya mwisho mdogo wako kwanza anaitwa nani? Mara ya mwisho alionekana lini? Alikuwa anafanya shughuli gani? Lakini mlipouliza zaidi chanzo cha kifo chake na alipofia ilikuwa ni wapi?
Kwanza kabisa mdogo wangu anaitwa Silas Gideon Ndosi. Ni mdogo wangu wa mwisho wa kiume katika familia. Ni mtoto wa pili kutoka mwisho kwenye familia ya Mzee Gideon. Silas alikuwa sio mgonjwa kabisa. Hakuumwa kabisa. Silas amekuwa ni mtu anaendelea na shughuli zake za kiufundi, anafanya kazi za ufundi za kujenga. Lakini mwanzo alikuwa ni dereva wa kuendesha magari haya ya mchanga. Na alimefia nyumbani kwake. Amefia nyumbani kwake, na jana usiku mimi nimeachana naye saa 4 usiku kwenye eneo la msiba ambao uko jirani hapo, ambayo kuna bwana alifariki pale. Na ameshiriki na nguvu kazi na vijana wenzake kwa ajili ya kusaidia pale msibani, kuchimba kaburi, lakini pia kuna shughuli ndogo ndogo zile za pale kwenye mazingira yale ya mahitaji ya kibinadamu. Kwa hiyo kimenisikitisha kwamba asubuhi nakuja naambiwa mdogo wako anaumwa, kitu ambacho nimeachana naye usiku, kitu ambacho mimi sijawahi kuona akiwa anaumwa. Basi asubuhi tulipofika nikakuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo sina kingine ninachokijua zaidi ya hicho. Kwa hiyo
Na alikuwa na majeraha maeneo gani?
mwili wake ulikuwa na majeraha maeneo ya kifuani, lakini pia kwenye mgongo kulikuwa na mikwaruzo ya kutosha, Na jeshi la polisi pia wameona, kwa sababu walikuwa wanamgeuza kwa ajili ya kumchunguza. Lakini majeraha mengi yalikuwa yanaonekana kifuani kwa sababu kulikuwa kuna alama zinaonekana kabisa kubwa kama mtu aliyepigwa na kitu. Lakini pia baada ya hapo, kilichokuja kusikitisha ni kwamba baada ya uchunguzi wa maaskari walimtoa akamweka kwenye machela yao, lakini ile machela zikawa zinamtoka damu nyingi mno masikioni, kwa kupitia masikio, kwa kupitia pua, kwa kupitia mdomo. Kitu ambacho pia kilitushtua, kimetupa mshtuko nini kimetokea. Lakini mpaka tunafika Mount Meru bado damu zinaendelea kuchuruzika kwenye gari la polisi. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyokuwa.
Labda Silas enzi za uhai wake alikuwa ni mtu wa namna gani, na alikuwa anaishije, au alikuwa na ugomvi na mtu yoyote, na alikuwa na mke na watoto na familia?
Silas hajawahi kuwa mgomvi, ni mtu ambaye hajawahi kugombana na mtu, ila katika maisha yake alifanikiwa kuoana na mke wake aitwaye Happy Lameck, mtu wa Haydom Mbulu, akafanikiwa kuzaa watoto wawili. Baada ya mtoto wa pili walioana na Silas miaka 2020 kama mume na mke. 2021 wakaanza migogoro ya ndoa, mgogoro ambao umeleta shida na sintofahamu, kwa sababu mpaka tunavyoongea hadi sasa kesi iko mahakamani. Kesi iliyokuwa ya msingi mahakamani ni yule mwanamke alienda kumshtaki mume wake kwa ajili ya kudai talaka, na mahakama ile alipeleka mahakama Maji ya Chai ya mwanzo, na mahakama Maji ya Chai iliweza kumpa yule mwanamke nguvu ya kuvunja ndoa kwa ajili ya viashiria mnavyosema kwamba vilionekana kisheria. Lakini tulikata rufaa, Silas alikata rufaa ikaenda mahakama ya wilaya Sekei chini ya Mheshimiwa Itikija Nguvava. Kesi ile ilitupiliwa mbali kwa sababu kulikuwa na viashiria vya ukaribu wa hakimu wa Maji ya Chai na hakimu wa wilaya Itikija Nguvava. Jambo ambalo lilitupa shida ni kwamba Itikija Nguvava tulishamkuta na huyo binti kwenye baa moja hapa maeneo ya kwetu, barabara ya Kwamaretu, stendi ya Kwamaretu, baa maarufu iitwayo Sipak, akiwa na huyo binti ambaye ni Happy Lameck, mke wa marehemu Silas kwa sasa, alikuwa mke wa marehemu, wakiongea na kupanga mipango kwa ajili ya kesi ile. Na baada ya hapo Nguvava alirudi mahakamani kwenda kutafuta lile faili likawa chini yake, na wakati huo kesi ilikuwa bado haijapangiwa hakimu. Kwa hiyo kulikuwepo na shida kati ya Silas na mke wake, mke wake kumpeleka Silas mahakamani kwa ajili ya kuvunja ndoa.
Tusaidie. Sasa katika mgogoro huo mnahusisha vipi na kifo hiki ambacho unasema kwamba kwanza amemkuta Silas jana alikuwa mzima na leo umemkuta na majeraha kifuani kila mahali? Unahisi shida ni nini? Kwamba mnahusisha labda mgogoro kati yake na mke wake?
Kwa 100% tunahusisha kisa cha mgogoro, kisa cha kifo cha Silas na mgogoro wa mke wake, kwa sababu Silas hakuwa na mgogoro mwingine zaidi ya yeye na mke wake. Kwa sababu mpaka tunavyoongea Silas na mke wake hawako vizuri, na sisi familia tunatilia mashaka kwa asilimia kubwa kwamba kifo cha ndugu yetu kimesababishwa na mke wake huyo, kwa sababu aweze kupata mgawanyo wa mali ambao aliulazimisha na mahakamani ili aweze kulipwa kama sehemu ya fidia katika mali ambazo wametafuta, kiasi kwamba hawana kitu chochote walichokinunua, hawana ardhi, hawana chochote, kila kitu ni cha familia. Kwa hiyo sisi tunaishi kama familia, lakini mwanamke yule alienda mahakamani kulazimisha hicho kitendo.
Na katika hili ambalo sasa hivi unalielezea hapa, labda katika siku za hivi karibuni kabla ya kifo cha Silas, mliwahi kumsikia labda akitamka maneno ya vitisho kutoka kwa huyo mwanamke dhidi ya huyo mume wake, ama kuna jambo lingine?
Huyo mwanamke sio Silas peke yake. Mimi mwenyewe kama kaka yake alishatamka mahali kwamba anatamani siku moja asikie nimekufa au mama yangu amekufa, ili kwa sababu sisi ndo tunamzuia kufanikiwa jambo lake. Na ni kweli kabisa kwamba mimi kama kaka mkubwa Nimekuwa mstari wa mbele kwa ajili ya kutetea ardhi ya marehemu baba yangu ambayo iliachwa kama sehemu ya familia na sio sehemu ya Silas na mke wake.
Na mpaka sasa labda ameshikiliwa na jeshi la polisi huyo mwanamke ambaye anatiliwa shaka ama nini?
Mpaka sasa hivi sina taarifa zozote za kushikiliwa, na mpaka sasa hivi naamini tu kwamba hajashikiliwa, kwa sababu nimetoka polisi muda si mrefu, kituo cha polisi Tengeru, walikuwa wanaendelea na mahojiano na kuandika na maelezo. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria taarifa kutoka kwa OCD nini kifanyike baada ya tukio lile kuripotishwa.
Na hapa ambapo alikuwa anaishi, naambiwa pia kulikuwa na jirani mwingine alikuwa anaishi pembeni hapo, labda hakusikia, labda kulikuwa na vurugu zozote nyakati za usiku.
Kwa kweli sijaongea naye, lakini yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa ushirikiano wa kwenda kutafuta familia kwamba ndugu huyu ana tatizo ambalo yeye alielewi. Kwa baada ya kuja kwa mama mzazi, mama akaamka na mimi nikaja kuitwa, lakini basi tukakuta ndugu yetu maisha yake ndio hivyo. Ila mwanamke yule ameishi kama mpangaji na hakuwa kama mwanamke wake, kwa sababu tayari huyu ana mke wake na walikuwa na mgogoro mahakamani.
Na labda wito wako sasa kwa jeshi la polisi na mamlaka zinazohusika.
Wito wangu ni ombi kwa jeshi la polisi, hasa kwa OCD wilaya ya Arumeru, ni pamoja na OCCID wilaya ya Arumeru, ni pamoja na jeshi lote la polisi kwa ujumla, kufuatilia jambo hili kwa kina, kwa sababu ndugu yetu huyu amekufa kifo chenye utata unaosababishwa na mgogoro wake na mke wake huyo aliyekuwa anaitwa Happy Lameck Kisule, ambaye anajiita Mchaga lakini ni mtu wa Haydom. Mimi nimeenda kwao kama kaka na ninapafahamu, lakini anatengeneza mazingira ya kukwepa kwa sababu ya kujipatia mali ambayo sio halali.
Na kila mtu anamfahamu huyo mwanamke, majirani wanafahamu huo mgogoro ulikuwepo.
Majirani wanafahamu, kijiji kinafahamu, kata inafahamu, pia kanisa tunalosali la Kiluteri, usharika wetu wa Ambureni unafahamu kwamba udada ana mgogoro na mume wake muda mrefu.
Na hapa alipojenga ndio sehemu ina mgogoro ama kuna eneo lingine tofauti na hili?
Hakuna eneo lingine tofauti. Hawana eneo tofauti na eneo lililoko ndani ya familia. Na mgogoro uliopo, alitaka apate haki kwa ajili ya kibanda hicho, nyumba hiyo waliojenga. Lakini sisi kama familia tuliwaambia ikiwezekana wachukue nyumba yao, watuachie eneo la familia. Watoto wao waliozaliwa watakuja kujenga hapo, manake hatuna sehemu nyingine ya kuwapa. Kwa hiyo mgogoro wake na mume wake usiathiri watoto. Ana watoto wawili na marehemu Silas, wote ni wa kiume. Kwa hiyo hawana eneo lingine nje ya ili eneo la familia.
Kwa hiyo ni kwamba labda hata wewe umesema pia unaofahamu mgogoro huu, hauna mashaka kwamba labda inaweza kama amekufa mdogo mtu, mwisho wa siku usalama wa familia ukoje?
Mpaka sasa usalama ni mdogo, kwa sababu sisi tunaishi na jamii, ndani ya jamii usalama ni mdogo, kwa sababu kama ameweza tu kuwa na mgogoro na mume wake huyo ambaye ni mdogo wangu, na mdogo wangu huyo ameshafariki tayari, na ndio tumeachia jeshi la polisi lifanye uchunguzi wa kina kwa jambo hili, kwa sababu tuna mashaka kwa asilimia kubwa kwamba mke wake huyu anahusika.
Na mashaka yenu yako wapi? Kwamba mlivyoingia kwenye ule mwili labda mlikuta viashiria vyovyote, labda fimbo au silaha yoyote, au alikuwa uchi ama alikuwa katika mazingira ya namna gani?
Kwanza kabisa tulimkuta yuko uchi, uchi kabisa, hana nguo yoyote, na tumemkuta mwili una majeraha. Lakini katika kucheki kule ndani ilikuwa ni kazi ya jeshi la polisi ambayo wao ndo wangeweza kujua baada ya kufika na kuchunguza, maanake wamefika wakachunguza, wao ndo wangeweza kujua nini ambacho kipo. Lakini hatujakuta silaha yoyote isipokuwa tumekuta tu mwili kitandani ukiwa na hayo majeraha. Kwa maana hiyo ulifunikizwa tu shuka. Yes,
Ni majeraha yenye ukubwa gani labda kwa haraka haraka ukiangalia kwa macho ya nyama?
majeraha ni makubwa kwa sababu inaonekana haijapasua nyama, lakini michirizi imejichora mikubwa kifuani. Michirizi imejichora mikubwa na kuna kama rashes za kutosha ambazo askari wenyewe wanajua. Yes.
Mary Gideon Ndosi.
Ulipataje taarifa ya kifo cha Silas mwanao?
Kifo cha Silas, nimeamka asubuhi kwenda kumwamsha, ndo nikakuta Silas hayupo, nikakuta Melala, namwamsha hamna kitu. Ndo nikaanza kupiga ukunga, ndio watu wakaja. Kwa sijui kitu kilichomla mtoto wangu. Yaani jana alikuwa mzima wa afya. Nimeongea naye asubuhi jana, na jioni saa 11 alikuwa hapo kwake. Nikaongea naye, alikuwa mzima, ana shida.
Unahisi nini ambacho kilimpata? Unahisi nini ambacho kilimpata?
Sijajua kwa sababu kulikuwa kuna mgogoro wake na mkewe. Silas ameoa mke, mke ndio akaenda mahakamani. Mke akaondoka nyumbani bila ugomvi wowote. Kaamka akaenda sijui huko alikoenda. Baada ya kwenda mahakamani akamshtaki mume. Ndio akafanya kesi akampa mume talaka. Alipompa mume talaka, akasema sasa wanakuja kugawanya mali. Ndio wakaja wakashika eneo langu lote na nyumba aliyoikutaga na nyumba aliyojenga na Sila. Wakaja wakachanganya nyumba zote, akaandika. Akapita na mpakani akaandika eneo langu lote. Alipomaliza nikaja hapa nikakuta barua zimeandikwa eneo limeshikwa na mahakama. Ndio nikaamka na zile karatasi kaenda mahakamani Majache. Kaenda kuambia jamani, nimekuja kuleta lalamiko, eneo langu limeshikwa na hilo eneo sio la wanandoa. Hilo eneo ni la kwangu, nimeachiwa na mume wangu. Basi nikaona, nikaambiwa andika barua ya kusitisha. Nikaandika barua. Tukaanza kesi Majache. Siku ya mwisho nimeshapeleka mashahidi. Akaulizwa, wewe una mashahidi? Akasema sina mashahidi lakini nina ushahidi. Siku ya kuleta ushahidi akaleta barua iliyoandikwa mirasi ya mzee Gideon. Kwa mzee Gideon ameandika mirasi kabla hajafa, ndio barua alienda nao mahakamani. Nikamuuliza, mbona wewe barua umetoa wapi? Kwa sababu Gideon alipokufa ulikuwa huko kwenye boma langu. Akasema ni kijana ni Silas ndo amenipa. Basi nikamwambia hakimu, hii barua sijui kwa sababu hatujawahi kukaa kikao cha eneo hata baba akiwepo. Basi hakimu nikamwambia, hakimu akasema tutasoma hukumu tarehe 2. Nikamwambia hakimu, unasomaje hukumu kabla mtu hajaniletea mashahidi aliyoandikwa kwenye hii karatasi? Kwa sababu hiyo karatasi aliyotoa imeandikwa mirasi na sahihi yangu ipo, sahihi ya mzee wa ukoo, sahihi ya jirani, sahihi ya shemeji yangu, sahihi ya watoto wangu. Kwa hiyo eneo ni eneo la Silas halali. Nikamwambia mimi sijawahi kuona hichi kitu wala sijawahi kusikia. Kwa hiyo naomba mashahidi aliyoandikwa hapa niletewe. Hakimu akaniambia hamna, utakutana nacho siku ya hukumu. Siku tulivyoenda ya hukumu, ule dada akaambiwa ameshinda wao na Silas kwa sababu ameleta kielelezo. Nikaja nyumbani mimi nikaamka nikaenda kukata rufaa. Baada ya kukata rufaa nikaenda ofisi ya kata, ofisi ya ardhi. Nikawaeleza, wakaniambia tutaweza kuleta mashahidi. Nikamwambia yeye wapo. Nikamwambia nipeleke mashahidi, nikapeleka. Naye akaitwa. Wale mashahidi wakajieleza, akasema sisi hatujawahi kukaa kikao kwa mzee Gideon akiwa hai au amekufa. Kwa hiyo sisi hatujawahi. Huyu mtoto ni mtoto wa mwisho. Kwa hiyo kitu tunachojuaga sisi kwetu kimila, mtoto wa mwisho siku ya 40 ndo anapewaga eneo lake. Kwa hiyo mtoto hajawahi kupewa eneo.
Huyu Silas aliwahi kusema kwamba licha yaliyotokea kwamba anatishwa labda na huyo mwanamke ambaye aliachana naye ambaye alikuwa ni mke wa ndoa,
Sijasikia hata akisema. Basi ikawa sasa tumeenda mahakamani, kesi iko mahakamani, ilikuwa isikilizwe kesho kutwa tarehe 15.
pamoja na Silas akiwepo.
Pamoja na Silas, kwa sababu Silas mimi ndio mlalamikaji, namlalamikia Silas na mke wake kwa kuniletea kuninyang'anya eneo langu ambalo sijawapa. Lakini Silas amesemaga mko mahakamani Yeye eneo hajapewaga na baba yake, nyumba anayoishi iliyoandikwa hiyo Silas aliofia. Akasema hii nyumba nimepewa na baba nikaishi kabla sijajenga. Kwa hiyo eneo sijawahi kupewa na nyumba ni ya baba. Lakini binti akasema nyumba ni yao, wamepiga matofali akiwa na uhusiano na Sila kabla hajaolewa. Nikamuuliza, wewe hii barua umetoa wapi na wakati baba amekufa ulikuwa huko kwenye hii boma? Akasema barua amepewa na Sila. Huyu dada amekaa kwangu miaka 2 tu, mwaka wa 3 akaondoka, ndo akataka talaka.
Sasa tusaidie kidogo, kifo hiki mnakihusisha moja kwa moja na mgogoro uliopo kwamba huenda,
Nenda niua kwa sababu mtoto hajaumwa na hajawahi kuumwa hata siku moja. Kwa hiyo hajawahi kuumwa, sisi tunahisi tu mgogoro labda umeleta shida, kwa sababu unajua ukikosa amani na mtu huwezi kujiamini. Hatujui kwa sababu tumekuta mtu amekufa, hatujui kafa kafaje. Ndio maaskari akaja kumchukua. Kwa hiyo ndio tulikuwa tunasubiri taarifa ya vipimo.
kwa hiyo unaomba wito gani kwa polisi dhidi ya huyu ambaye mnamtuhumu sasa? Mnaomba nini kwa serikali?
Tunaomba uchunguzi wa huyu mtoto, kifo chake. Na ili lilioko mahakamani polisi wanisaidie, kwa sababu mtoto sijawahi kumpa eneo. Mtoto ni mtoto wa mwisho, na nyumba amejenga hapa pembeni, nimewapa tu mahali wamejenga. Na Silas ana watoto, alikuwa na watoto wengine, mke ana watoto wengine